Tuweze kusikia maneno yako Mfalme. Roho Mtakatifu, najiachia kwako, seme nasi, tufundishe kupitia neno lako Bwana, tukapate kukujua sawa sawa ulivyokusudia, ili tukaenende na kutenda kama ikupasavyo wewe Mfalme, kulingana na kielelezo ulichoachia Yesu Kristo Bwana wetu. Basi Bwana, tunajiachia mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki wote. Asanteni Honorable Joy, naomba tuchukue fursa zetu tukae. Bwana asifiwe kanisa. Nawasalimu katika jina la Bwana. Semeni amen. Naamini tuko wazima. Tunamshukuru Mungu ametukutanisha tena Jumapili ya leo kwa ajili ya kumfanyia ibada. Asanteni kwa maombi yenu. Hatukuwepo wiki iliyopita pamoja na mama, tulikuwa Dodoma na tumerudi jana jioni au usiku. Kule Dodoma tunamshukuru Mungu, tumeacha wote ni wazima. Kwa wale wanaomfahamu Mzee Ushindi Jeremia Mwehomeke, yeye alikuwa ni mzee wetu kiongozi wa tangu tuseme toka kanisa hili limeanza. Tulionana naye amesema tukifika tuweze kuwasalimia. Kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwa mzee Ushindi. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu, kipindi kwa ajili ya maneno ya Mungu. Tuenende sawa sana ambavyo Bwana anapenda tuweze kusikia asubuhi hii ya leo. Ujumbe tulio nao unasema ya kwamba Mungu atusaidie kushika haya matatu. Mungu atusaidie kushika haya matatu. La kwanza neno, la pili maombi, la tatu ibada. Bwana asifiwe sana. Kwamba kujitahidi kushika hayo matatu, neno, maombi na ibada. Niliwauliza asubuhi ya kwamba wanaonaje maisha siku hizi ukilinganisha na zamani? Wao walitoa jibu lao. Hivi ninyi mnaonaje? Eti maisha ya sasa na siku za zamani, japo najua zamani yetu yanatofautiana, lakini zamani zamani manake miaka ya nyuma. Mnaonaje maisha leo? Kila ukicha yanakuwa matamu zaidi, mazuri zaidi, au mawingu yanakuwa mengi zaidi kila uchao? Ni ibada ya tatu. Naona malaika au watu? Mnaonaje nyinyi maisha? Mimi sitakuwa kwa yule ibada ya pili. Je, mnaonaje sasa hivi maisha mnayaonaje? Pale kwenye koti. Kila ukicha mambo yanakuwa mazuri zaidi, sijui nini, au inakuwa wewe maisha unayonaje?
Changamoto zinakuwa nyingi zaidi.
Eh?
Changamoto zinakuwa nyingi zaidi.
Kuliko masuluhisho.
Ndiyo.
Anasema yeye anavyoona kila kukicha changamoto ni nyingi kuliko jana. Wengine ni sawa au yeye iko tofauti na sisi? Eh? Ni sawa. Maana kuna watu wanaonekana unaogopa usije kuonekana kwamba huna imani. Imani ambayo izingatia hali halisi sio imani, au ni maruerue. Yaani imani unatishiwa kwamba tunakutupa kwenye moto na moto unawaka, alafu unasema sitaungua kwa jina Yesu ni imani. Lakini sio kusema eti hakuna moto, sio kweli. Yaani moto unakuwepo huo hapa, lakini unasema huo moto mtanitupa lakini siungue. Hiyo ndio imani. Kwa hiyo nimekufungua sasa. Yaani bado hata kama unaona hivyo, ukiamini unashinda, hiyo ndio imani. Kwa hiyo ni kweli, si ndio? Maana wengine wanatunga na wimbo kwamba kila uchao inaonekana kwamba yani jana ni bora kuliko leo, si ndio? Changamoto. Tafsiri yake nini?
Hayo mambo sio mageni na umeona sawa sawa, wala hamjaona vibaya. Yameandikwa kwenye maandiko kwamba, lakini walisema zamani wakati mambo hayako hivyo, kwamba siku za mwisho kutakuwepo nyakati za raha, si ndio? Nyakati za amani sana, nyakati za utulivu, si ndio? Yaani mtaendelea kuishi, hali itakuwa inakuwa shwari sana. Ni sawa? Biblia inasemaje? Itakuwepo nyakati hatari. Alafu akaeleza penda fedha, kugombana, kusalitiana. Tena tuko kwenye gombo tumeisoma, si ndio? Kutokuhurumiana, kutokujaliana. Yote akasema. Paulo anamwambia Timotheo, ndio Timotheo wa pili, si ndio? Sura ya 3 iliyosoma pale mwanzo. Lakini hiyo ilikuwa ni miaka 60 tu toka Yesu kuzaliwa kwake. Yaani Yesu mpaka anazaliwa mpaka Paulo anaandika hiyo vitabu ilikuwa ni miaka ya 60 tu mpaka 70. Sasa leo ni mwaka wa ngapi? Leo ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 2000 na ngapi? Na 20. Wana mahesabu miaka mingapi imepita toka Paulo anaandika? Ilikuwa miaka mingapi imepita? Mimi sijui hesabu, mimi mtu wa lugha. Mahesabu miaka mingapi? 1000 na ngapi? Mingi sana. Lakini anaona yatakuja. Alafu hakumwacha akamwambia sasa lazima uchukue tahadhari. Bwana asifiwe sana. Kwa ufupi naweza kusema hivi, ndio anasema hivi, Mungu atusaidie wewe na mimi tushike mambo ngapi? Tushike mangapi? Yaani hata ukisahau leo wewe kumbuka tumeambiwa kushika mambo mangapi? La kwanza nini? La pili? La tatu? Nadhani utakuwa salama. Wale watu ambao wanasafiri kwenye ndege au ukienda kwenye usafiri wa ndege, ukiingia tu cha kwanza unaambiwaje? Anatoka mtu hapo anawaambia, jamani, hatujapaa, tunakaribia kupaa sasa. Sasa tafadhali kila mmoja anatakiwa kufanya nini? Kufunga, hata kwenye ndege, hata kwenye magari. Na hasemi tu, anautoa mkanda, anakuonyesha, anaukunjua utakavyofunga, anamaliza. Akimaliza kuja cha pili, anaeleza itakapotokea dhoruba, tumepatwa na hatari, ndege kuanguka, ndege kufanyaje, chini ya kiti chako hapa, mtumishi wa Mungu, kuna boya. Liangalie hilo boya. Hilo boya analitoa na kuonyesha hili hapa. Ehe. Basi ikitokea vaa, linavaliwa hivi, anavaa. Kama kujaza upepo, puliza, utapuliza hivi. Ehe. Basi baada funga, unafunga. Sasa baada ya hapo kutali, hata tukidondoka kwenye maji, anaeleza kabisa. Unakaona ukataa, katawaka, halafu wale wanaokoa watakuona. Kama mtoto mvalishe. Ila anaongea hivyo, hakuna dhoruba ya aina yoyote. Alafu wakati anaongea hivyo, wapo watu wamesinzia, yani wanasinzia, yani anasinzia, yani yupo tu. Anaongea kama mzoefu. Bwana, chekeche likianza hiyo, hajui aanzie wapi ashike wapi. Lakini yule mtu sio kafanya kwa vitendo, kwamba uwe katika hali ya tahadhari. Sasa mtu wa Mungu, kama ulivyosema, dunia sasa hivi iwe wazungu, sasa hivi kama tuko level, tunaona, si ndio? Wazungu, Afrika, maskini, tajiri, wasomi, wasio wasomi, wote wanaoongoza, wanaoongozwa, dunia kwenye shida. Sasa utashika nini ili upate kusimama? Biblia inatuongoza, shika neno, maombi, ibada. Kwa sababu gani? Sababu zipo ili upate kwa. Ukikosa hayo mambo, ujue unajiandaa kudumbukia kwenye hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ilivyotoa tahadhari, Biblia pia inatoa tahadhari. Tusome Timotheo wa kwanza 4:13. Timotheo wa kwanza 4:13. Naomba aliyepata asome. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13.
Nitasoma.
Amen.
Hata Ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kufanya nini? Kusoma, kuonya na nini? Kufundisha. Timotheo anaagizwa na Paulo. Sasa ukisoma kule mwanzo ameshaeleza watakuja watu wa hivi na hivi na sasa, ili uwe salama mwanangu, umejifunza kwangu, umeniona na kufanya na kufundisha. Napokuja endelea soma, onya, fundisha. Kwa hiyo kabla hujaonya unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa ufanye nini? Na kabla hujafundisha unatakiwa ufanye nini? Kwa maneno mengine, kama hujasoma usifundishe. Utatufundisha nini? Soma neno la Mungu. Anaambiwa asome. Sasa mtu wa Mungu, imekupaswa kusoma Biblia. Wangapi tuna Biblia hapa? Biblia inua juu. Sasa. Hamna hata moja ya kwenye simu, hamna eti? Hamnazo hizi. Sasa mko vizuri sana. Huyu hapa ni ya kwenye simu digital. Siku hizi kuna aina mbili, kuna digital, kuna na analog. Software na hardware. Zote zinapatikana. Kwa hiyo udhuru hamna. Biblia. Soma Biblia. Soma. Paulo anamwambia nikukute ukisoma. Ukishasoma sio unakaa nayo, onya. Ukishaonya hubiri. Ukishahubiri fundisha na wenzako waelewe. Unasomaje? Bwana asifiwe sana. Unasomaje? Kusoma anakomweleza Paulo ni kule kusoma kwa kila siku na kwa utaratibu unaoeleweka. Narudia, ni kusoma kila siku na kwa utaratibu unaoeleweka. Jambo unalolifanya kila siku katika muda fulani, kila siku ukifika ule muda unafanya jambo fulani katika utaratibu fulani, jambo fulani katika utaratibu fulani. Huru inazaa nini hiyo? Inazaa nini? Tabia. Something you do daily on a regular basis. Daily plus regular is equal to habit. Utasikia tu, subiri, huyu kila siku asubuhi ana tabia ya kuondoka na kwenda kazini. Tabia yake huwa anarudi jioni saa 10. Ukitaka kumpata njoo baada ya saa 10. Sasa anamwambia amkute akisoma. Bwana asifiwe sana. Mtu anye tabia ya kusoma neno na anayesoma neno kwa zimamoto ni watu wawili tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupate watu watatu. Watu watatu wa kujitolea. Watu watatu wa kujitolea. Safi. Naona wamesha tayari wametimia. Safi. Lete biashara hapa. Toa hivyo hivyo. Mchungaji ametuanzishia utaratibu mmoja unaitwa kusoma nini? Gombo. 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 Paulo anamwambia Timotheo usome. Safi kabisa mzee Benki. Naomba kila mmoja achukue glasi hapa. Safi. Jamani, naona watu hao, onyesheni glasi zenu. Watu wanamulika. Zina kitu ndani? Tupu eh? Hawazioni, inueni. Mbona hamjibu? Mbona malaika?
Mnaziona mzioni? Zina kitu au na kitu ndani? Sasa sisi hapa tuna utaratibu wa kusoma gongo kila siku. Hawa ni watu wanatakiwa kusoma neno kama mfano wa sukari. Sasa kwa wiki tuna siku ngapi? Kwa tuna siku ngapi? Sasa nataka mmoja anakuwa anasoma kila siku, anasoma sura hii moja tu, wala sio nyingi, moja tu. Leo juma ngapi? Jumapili. Tito sura ya kwanza tunaanza nayo leo. Tulia pale, waonyeshe ilipofika. Hii hapa Tito. Safi. Dada. Safi. Waonyeshe Jumapili leo. Inueni glasi zenu. Kesho Jumatatu soma tena. Safi. Soma na wewe. Wote wamesoma. Jumanne sura inayofuata soma. Jumatano soma. Moja tu, wala sio nyingi. Angalia mtikisa imefika wapi, unaweza waonyeshe. Alhamisi soma. Ijumaa soma. Unaona? Yaani bila kujua, akiona anasheki, anaitingisha bila kuambiwa, yaani anaona anataka ikae level, yaani anaona imekaa sawa hii na ni mwenyewe tu. Ijumaa soma. Yaani umefikisha hii mpaka Ijumaa. Jumamosi soma sura moja tu. Kaka, karibia Jumapili kesho, ambao waliomaliza piga moja. Onyesha, waonyeshe, linganisheni glasi. Siku ni zile zile, watu ni wale wale, sura na bandua moja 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 moja. Inua glasi waone vizuri. Hawa wote ni washirika wa DIC, wote hawa. Ta ta ta. Saa 6 za usiku. Saa 6 za usiku Jumamosi. Kesho ni Jumapili. George, ulikula Jumaa ile Jumapili baada ya mbizano mingi sana shughuli. Kesho sijasoma. Wahi, chukua. Huwezi kusoma mimina, huwezi. Ni saa 6 hiyo unapambana. Una nyingine itamwagika mwagika. Nyingine inamwagika, si unasoma unakisinzia. Basi inueni. Siku 7 sura moja moja, kapiga siku zake 2. Huyu ilipofika saa 6 Jumamosi za usiku, kesho mchungaji atauliza wangapi? Amaliza. Mnadhani uelewa wa neno wa hawa wawili unafanana? Hata kama huyu glasi hawa wanafanana. Huyu ukimuuliza ana uwezo wa kukwambia sura ya kwanza ilikuwa inazungumza hiki, sura maana unaona pia akaanza kusoma anaona hivi haijakaa sawa. Mchungaji anasema pale chini mstari uliopendezea pigilia mstari. Anakuta sura ya pili, ya tatu kuna jambo analiona sura ya tatu, akirudi tena akifafa au akulielewa vizuri sura ya kwanza, aliposoma sura ya 4 akapata ile picha, ana picha halisi. Huyu ukimwambia hebu naomba nielezee Timotheo ile ya kwanza, ana uwezo wa kuelezea vizuri zaidi. Pili, ina maana kiwango muda aliokaa na Mungu na kwenda naye, uelewa wake ni mkubwa zaidi. Huyu bwana Mungu aliye naye, uelewa kuhusu Mungu hauwezi kuzidi hapa.
Hawezi. Ndio hapa muda aliokuwa na Mungu kumuelewa Mungu. Huyu kapiga ile inaitwa zimamoto. Haichelewi ukimuuliza akwambia imeandikwa humu, anaweza kusema kwani imeandikwa humu, anaweza kusema imeandikwa humu. Hakuiona vitu inamwagika, siku anasoma sita nimemaliza. Hawa wakikutana na pepo zitu za kuyumbisha, nani atayumba? Nadhani hapa. Nani atayumba? Nani atayumba? Wakatikati atayumba. Huyu aikutana na mabomu makubwa ataweza kuhimili? Huwezi. Kwa nini? Siku hizi watu wengi mikutano ya injili wanaokoka, wanaokoka, wanaokoka. Unaona wiki ya kwanza, wiki ya tatu nje. Nini? Hawakupata fursa ya kupata yale mafundisho ya misingi ya imani. Hata wengine mmedumu mpaka leo ni kwa sababu hii dozi mlikuwa mnapata taratibu taratibu taratibu. Neno unalosoma mwenyewe taratibu, kwenu unazungumza mwenyewe, zinakaa zaidi kuliko. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mchungaji anatoa mistari tena sasa hizi sura moja, nafika gundua siri. Yeye kwa akitoa 10 20, wapi? Mtu akisoma akipotea anaona hapa. Moja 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 moja. Unayekula sura moja ya Mungu, huyu wiki mbili ni mtu mwingine. Wiki ya tatu mtu kwa mwezi, huyu atakuwa amejaa neno sana. Hilo neno alionayo akija akichanganya na maombi, akaja na ibadani na karama za Mungu, akitoka ni chuma kinachowaka. Kama ni waya umeme unaitwa live hypertension, ukigusa unao. Msione vyaelea, msione vyaelea. Neno la Mungu, Mungu hakuweka utaratibu wa kujaa kama oksijeni. Tayari sura imeingia. Hakuna. Soma. Twendeni mkakae. Barikiwe. Weke. Muulize jirani yako, wewe unatumia mtindo gani katika hao watatu? Mwangalie usoni. Muulize tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa ni nyumbani kwa Mungu. Nauliza, nyumbani kwa Mungu. Tunaweza kusema ukweli? Tunaweza kusema ukweli? Wangapi tumekrosi? Wangapi tumemaliza? Wangapi tumemaliza? Wewe tulikuwa tunasoma kitabu gani? Timotheo ipi? Wa nne. Wa kwanza. Ilikuwa na sura ngapi? Safi, natosha. Bwana asifiwe sana. Haya. Wangapi walikuwa na bandua moja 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 moja? Safi. Mwalimu lazima yeye mfundishe. Haya. Msema kweli ndio mpenzi, na tuko nyumbani na hamna kesi. Wangapi tumepiga jana jioni zote Timotheo wa pili? Inua mkono. Safi, safi, safi. Huinui huku? Yes. Bwana amekuona, anataka uende taratibu, tabia. Ndicho mchungaji anachotarajia, kujenga kanisa lenye nguvu, kanisa liloshiba neno, huyumbishwi. Nimekuta ka kijana bodaboda Morogoro kamewakamata wote kwenye vituo pale. Mimi nilikuwa napita zangu tu. Kanaambia, wewe unamsema nini mafuta? Kwani kuna ubaya gani ukanyaga mafuta? Mbona Yesu aliponya kwa matope? Sasa wanatumia mafuta. Matope na mafuta kipi bora? Wanadua dua hivi vijana. Nikamwambia vijana, sikilizeni. Ni kweli wewe unavyosema unazungumza vizuri. Yesu alitumia matope akamponya yule mtu. Nikamwambia sio hivyo tu, kina Petro alitembea vivuli vikafanyaje?
Watu wakanyanyuka. Paulo alikusanya nguo, akazikusanya, akaziombea, akasema wale walioko nyumbani waweze kufika, wapelekeeni. Lakini haikuwa kila siku, sio fundisho la Biblia kwamba sasa jamani, haya kila tukio kwenye kuombea wagonjwa leteni nguo, kila kwenye leteni hata tope. Yesu alifanya mara hii. Lakini alichosema, alisema na ishara hizi zitaambatana nao, kwa jina langu watafanyaje? Kwa hiyo neno la Biblia tunaponya kwa jina la Yesu. Hizi nyingine hizi ni mbwembwe tu anaweka watu wametumia njia hizo. Tukaongea ongea maneno ya Mungu jana akafurahi sana. Lakini hayo ni mpaka kama unasoma upate kuelewa. Chumvi, sijui mafuta, sijui nini, sijui nini, nyuzia chumvi. Mwana watumishi wa Mungu wanakemea, wanasema nguvu ya Mungu inapitia kwenye chumvi. Simesikia kuuliza. Kwenye chumvi ndio unapata nguvu ya Mungu, kwenye mafuta. Mungu anapitia kwenye mafuta. Mungu ni nini? Mungu ni roho, nao mwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Hata wajenzi, wainjinia, wahandisi. Ukiwa na nyumba hapa, kama tuna nyumba, matofali, simenti, wajenzi wapo nini? Kuna ubaya kujenga nyumba mara moja kesho mkainua mmezeka? Eti kuna ubaya wote? Mweleka. Yaani sikia, simenti ipo, tofali zipo, watu wapo, maji yapo, fedha ipo. Yaani kulipa naweza. Kesho hapa umeme upo 20 masaa 24, msingi kesho umemaliza, tofali, kesho kutwa linta tukaezeka tukaia. Kuna shida yoyote? Wajenzi, wahandisi, kuna shida yoyote? Hivi unajua kuna wengine kina baba au kina mama, sisi tunaona vitu vimesimama tu. Kuna shida? Tunafikiri kwamba wanapumzika, wamechoka. Kuna shida? Shida gani? Nikiinua mpaka mwisho kuna shida gani? Haitakuwa imara, si ndio? Kwa nini? Yanatakiwa ijenge, itulie. Ulete kuta, utulie, zishikane. Ulete linta, hiyo nyumba hata upepo ukija ilishashikana. Sasa unayesoma kwa mwendo kasi, yani ikitokea wimbi, yani wewe ni nje moja kwa moja, hujashikana, kuta zako hazijashikana, utadanganywa. Shida itakukamata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, utaambiwa unahangaikia nini? Unahangaikia nini? Kuna nabii wa upako wa mafuta ya taa. Yaani akikupa kijiko kimoja cha chai cha mafuta ya taa, shida yako yuko wapi? Mwaka wa yuko wapi? Utaenda. Fikiria, nimwagia mafuta ya nini? Mafuta ya nini? Si bora hata ya mizeituni, ya taa utakunywa. Naona kama maajabu, kama Waafrika Kusini hamkumsikia ni nani yule? Yule walitumia nini? Dumu eh? Sasa kusanya washirika na kwamba yani akikupulizia dumu mikosi balaa yote. Washirika wapo watu wameachama, amepiga box za dumu. Walikufa wangapi? Mzee Alex hakuiona hiyo au mimi naongea yangu peke yangu? Si imeandikwa vyombo vya habari dunia nzima mpaka kesi. Weka hapa. Mkosi. Dumu, unafahamu dumu? Rungu basi, tumie ndo rungu. Yaani chukulia rungu kwenu. Kaacha moto wa kwanza chali. Hao ni watu wako wanaingia kwenye nyumba za Mungu. Sio yani nyumba za eti shida. Na wewe unaipiga, niliwaambia asubuhi kwamba dhifa, mnafahamu dhifa, mavyakula yale ya kisherehe sherehe, yani mnaita nini ile? Mnapangwa nini? Mnaita nini? Buffet. Buffet inapigwa moja la nguvu kuanzia mbali kule. Sio kwenye sherehe. Kabla ya msosi kuna wale mnaoje sherehe mnakuta kwanza kuna mtoli. Unapita mtoli, zinakuja sambusa, zinakuja nyama choma, inakwenda si maembe, inakuja juisi, inakuja kahawa, inakuja ile ice cream zile. Ukumbi gani ule rose nini ile? Unapenda mzee Alex kwa kweli. Inaitwa nini ile? Unaitwa ukumbi gani ule?
Kuna mtu anatoka kuzuia kahawa ya moto hapo, kinapigwa kitu cha ice cream hiki, mtasema lete. Akitoka pale anaingia kwenye mshikaki, yani fast juice, wana lete coca, lete. Hapo chakula bado. Wewe utaadhibiwa. Kozi zile wanasema enda kwa kozi. Kozi ni mzunguko. Utachagua sasa umeanza nini? Utaanza na kitu matunda, unatulia kwanza. Unatulia. Ukimaliza labda kajuisi, unatulia. Wataleta mtoto na huku unasikiliza hali inavyo. Sasa wewe jamani, yani leo unapiga Timotheo wa kwanza sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, na sio siku nzima. Hiyo ni saa sita, hiyo sura ya tano unamaliza, unaingia Timotheo wa pili. Hata maelezo pale mwanzo, salamu kwa mwanangu, wala uzioni zaoneka Debora, kumbe Timotheo. Unakwenda sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura umemaliza. Ukija hapa asubuhi, wangapi wamekrosi? Wangapi sema? Lakini ukiona hivi hata wewe unaona hata chenga, yaani hata ukiangalia hivi hata wewe huoni hata ile ulikuwa unasoma nini. Kutomjua Mungu utasheki wewe, sio mpango wa Mungu. Hatusomi hivyo neno. Neno linasomwa kama tabia kila siku kwa utaratibu mzuri. Hivi sura moja, ngoja nikwambie, wewe unashindwa nini? Kwa mfano sura hii unashindwaje kuamka? Najua kuna pilika mnapokaa na nini, vyovyote vile, au saa 11 ile alfajiri. Wenzetu wanaamka kila siku 10:30. Sawa sawa, si wanaamka? Si wanaamka? Wewe unashindwaje kuamka hapo kwa muda kuna unafika kuna utulivu. Ukachukua Timotheo sura ya kwanza tu pa ukakasoma. Tena vifupi tu. Vizuri kabisa, ukakaangalia kakatulia. Alafu ukamweza kumwambia Mungu. Tena kwanza ya kabla ya kasoma, Mungu nataka kusoma Timotheo. Unamwambia kabisa Timotheo ya kwanza hii. Bwana nisaidie nifungue macho yangu ya rohoni na ya mwilini nipate kusoma na kuelewa. Nakemea roho za uchovu na usingizi kwa jina la Yesu. Bwana nisaidie. Naanza kusoma, sema nami. Unakaanzia kwa mwanangu mpendwa Timotheo. Kama ulivyo, unamuona kabisa Paulo anamwambia kama ulivyo, kama nilivyokuona, ulivyoona nasoma na wewe jida, watakuja wanyang'anyi. Unaanza kuona mafulani wadhulumu, unamuona hivyo dhulumu, wasiojenga kwa unamuona kabisa hivyo dhulumu, wapenda fedha, unaona hata yule. Sasa wewe jiepushe nao. Nitakapokuja nikukute mwanangu unasoma, unafundisha, unaonya, yashike hayo. Yaani atasema amen. Yaani ukitulia hivi huwezi kuamini. Paulo unamuona, Timotheo unamuona, alafu unamaliza unakabidhi siku hata dakika kama 10. Ukitoka hivi hata kama unatembea kutwa nzima hivi, yani kuna watu kabisa wanaona huyu ni sawa sana wale mfano wao kina nani amewataja huyu. Hata ukiona mtu unaona yani, alafu unatembea tu, yani unasikia hawa jiepushe nao, hawa, yani kesho unaongeza ya pili. Wewe ukija kumeza kitabu hiki ni Timotheo kabisa yule mwenyewe. Wewe unashindwa nini? 11, wala usitaki mambo makubwa. Makubwa yamekushinda, chukua madogo. Marathon waachie wenyewe. Chukua basi ya madogo madogo. Sura hizi makubwa chukue moja tu. Usivamie neno. Neno ni kama chakula. Baba, nataka kusoma leo Timotheo sura ya pili. Najikabidhi mikononi mwako. Nisamehe dhambi zangu nilizofanya kwa kujua na kutokujua. Sasa hivi fungua ufahamu wangu, nisome, nielewe, alafu nisaidie kusudi ulilokusudia kwa neno hili kwangu leo ipate kutimia katika jina la Yesu, amen. Unafungua sura moja, dakika 10 utakuwa umemaliza, lakini unaiona kabisa inazama. Hapo hata ukikutana mtu anabishana tu unamwambia hiyo kaka umekosea, sio mstari wa 6, ni Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Fungua, akifungua hivi, we mkali, kumbe unaona ulivyokuwa umeamka ile saa 11 alfajiri. Basi baada ya hapo unaamka unajiandaa. Titi. Hata unaenda kwenye vurugu za mabasi umeshaambiwa kujiepusha nao, unakuwa unaona yani huna vurugu, huna sio mtu akikanyaga kutwa nzima mwingine atakutukana bila, alafu kuna watakao ruhusiwa, we mshamba we, hujafanya chochote, wale wale, alafu utajua tu huyu anatafuta amani yangu.
Lakini Bwana amsaidie. Wewe ukija kumaliza miezi miwili, wewe ni mshirika wa ajabu. Soma neno, mwambie jirani yako, soma neno. Mwambie mchungaji anafanya kwa faida yako. Hapo mkazini, mwangalie tena, hapo unaangalia mimi. Mwambie kwa faida yako. Mwambie ni kwa faida yako. Hizi nyakati za hatari. Sasa wanadhani mchungaji, yaani mchungaji anawiwa kuona majitu mna misuli hivi hivi, hamna. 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 Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hichi kitabu hiki ndiyo mwongozo. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo mwongozo wa maisha kwetu sisi wanadamu uliotolewa na Mungu kwetu. Ni Mungu mwenyewe anajifunua. Bwana asifiwe sana. Biblia ni neno lililo hai. Neno lililo hai. Neno lililo hai maana yake neno lenye maisha. Maana yake nini? Lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kuokoa, lina uwezo wa kufungua, lina uwezo wa kufunua. Ndio maana hapa naongea hivi, lakini tunaona kuna wengine mnaona vitu vingine kwenye maisha yenu, si ndio? Hapa maneno tunayosikia ni aina moja, lakini tafsiri tunazopata ni tofauti kwa kila mtu. Kwa nini? Lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho. Kila mtu anajiona kwa sehemu yake. Kwa nini? Ni neno la Mungu lililo hai. Lina uwezo wa kuponya, lina uwezo wa kufufua. Hiki ndicho kitabu ambacho ukimwambia mtu kwa jina la Yesu nyanyuka, ananyanyuka. Kwa jina la Yesu uwe mzima, anakuwa mzima. Imesema huko. Kwa nini? Kwa sababu hapo mwanzo alikuwepo, naye neno alikuwa, naye neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ndio maana lina uwezo wa kuponya na inatoa mwongozo wa maisha na mwelekeo wa maisha ili kufikia lengo lilokusudiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kuelewa maisha na mwelekeo wa maisha, ipo katika neno la Mungu. Amen. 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 Sasa umuhimu wa kusoma neno la Mungu kila siku inatusaidia kumuelewa Mungu. Bwana asifiwe sana. Inatusaidia kumuelewa Mungu, hilo jambo la kwanza. Pili, uelewa wako wa Mungu utaendana na jinsi unavyomfahamu. Huyu aliyekuwa amejaza glasi kila siku taratibu, uelewa wake wa Mungu hauwezi kufanana na yule mwenye robo hata siku moja. Hata siku moja. Kwa hiyo tunachopata tusaidia ni muhimu kwa sababu inatusaidia kumuelewa Mungu. Lakini pili, neno la Mungu linatusaidia kuelewa kweli za Mungu. Bwana asifiwe sana. Linatusaidia kuelewa kweli za Mungu. Na kweli za Mungu ndio zinazojenga imani yetu. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyejaa neno la Mungu na kweli, kumyumbisha utafanya kazi uache kazi, sio rahisi. Unakuwa kama Yesu na shetani, si ndio? Imeandikwa, alikuwa anajibuje na yeye? Alikuwa anajibuje Yesu? Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Pili au tatu, na kuomba uelewe, imani yako haiwezi kuzidi kiwango unachomjua Mungu. Narudia, imani yako haiwezi kupita ufahamu ulionao kuhusu Mungu. Kiwango kile unachomjua Mungu ndio imani yako ilipokomea. Siku moja tukahamia Bariadi. Naifahamu Bariadi? Bariadi inaitwa Simiyu sasa hivi. Nikiwa mdogo, yani unajua mambo mengine ndio sitasahau. Tukiwa wadogo tukahamia Bariadi Simiyu. Walipata wazazi transfer tukahamishiwa Bariadi. Tumefika nini nini, Tumeamka asubuhi. Niamka asubuhi tukakuta vyombo vya jikoni viko sebuleni. Day one. Milango yote imefungwa. Mimi nilikuwa sijawahi kuona mambo kama hayo toka nimezaliwa. Nilikuwa mdogo, lakini ikaniambia hivi, hawa watu walioweza kuingia humu ndani tumelala, wakachukua majiko, masufuria yote wakaleta sebuleni. Hata kwanza ukiwashtaki polisi, nafsi inaniambia hivi, ukiwashtaki polisi ndio wanakumaliza kabisa. Unajua nilikaa Bariadi ilikuwa 78. Siku hiyo nilikosa yani amani, yani nilikaa Bariadi kwa shida sana. Kama Mungu nikasikia tunasema sasa huyu itabidi tumpeleke Bukoba. Mimi yani nilikuwa nasema hiyo siku inakuja kuondoka kwa hawa watu. Na niliona wazazi walipokata taharuki. Wakati huo tunasali, twenda kanisani kama kawaida. Nilipofika Bukoba nikakutana na watu wanatoa pepo kwa jina la Yesu kwa mara ya kwanza, kwa jina vijana. Jini analalamika kabisa. Wanasema kwa jina la Yesu tunaongoa. Yesu toka mimi makata. So, tumetuma tunasema vijana wadogo toka kwa jina, toka kwa jina. Nikaona ndio nikaelewa kumbe, yani akili ikalink, kuna watu wana nguvu kuliko wale wa Bariadi. Hawa wana nguvu kuliko wa Bariadi. Nikapata fursa, nikakaa nao, tukazungumza, wakanieleza. Nikasema huyo Mungu sasa mnayemwabudu, mimi ndiye Mungu naye taka. Mimi ndio kuokoka, ndio nikanyofoka nikaja huku. Na nishawashuhudia, nikapata trial moja, watu wameshaniona, naenda kanisani, narudi tu hivi binti kapagawa. Pale kuna mtoto mlokole, nikafuatwa. Kukemea, nikakemea, nikaona wewe. Wewe. Sasa wakati nakemea, lakini sasa niko peke yangu, wenzangu wote hawapo. Nika huku nafsi mawazo yananiambia lakini hivi inaweza itakurudia. Nikamwambia ya binti akatoa jicho, kabidi akatoa jicho, wewe. Wewe. Nikasema kwa jina la Yesu. Kwa jina wewe, wewe. Kila nikisema anakazana, kumbe ananitisha. Nikasema kwa jina, nikasema kwa ndio ilipoanza kulia tu, nikajua tayari kwa jina toka. Nacheka mnadhani bado. Nikaenda kulala. Nimeenda kulala hivi. Sasa usiku akija yani usiku. Nikaanza kuambia nafsi ndio inaanza kweli. Sasa nilikuwa sijakuwa zani, sasa niambia hakuna hiyo, haiwezi wewe kemea kuniambia kwa jina, kwa jina hawezi kuja kwa jina la Yesu. Wewe niko kitandani. Nikalala, kuamka asubuhi niko fresh. Nikajua imani. Nachotaka kueleza nini? Imani niliyokuwa nayo Bariadi, narudia, nilikuwa nasali kama kawaida. Ilikuwa mimi nilikuwa simjui kwamba kuna Mungu wa zaidi ya wale. Na jina la Bwana libarikiwe. Simiyu, Simiyu, Simiyu mnayo kubadilika Simiyu hivi. Simiyu, Bariadi, Bariadi mlisikia hivi. Bariadi ilikuwa ni sehemu moja ngumu sana. Ndio wakina Mwana Malunde kama mnawasikiaga, ndio wale wa kule. Kina Gamboshi iko kule. Lakini sasa hizi kumebadilika kabisa, kumefunguliwa baada ya gospel injili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa kadiri utakavyomjua Mungu ndio imani yako inazidi kuongezeka. Sasa faida ziko nyingi. Kwa Umuhimu wa maombi ziko nyingi na umuhimu wa ibada, lakini kwa leo hatuwezi kuyakava yote. Bwana asifiwe sana. Tumeishia tu kwenye neno. Mimi nikuombe leo, mtu wa Mungu, nikuombe sana. Hii kutokusoma unadhani ni hiari yako, sio hiari yako. Jamaa anakutafuta aje akuweke engo, akusqueeze. Sasa umeshapewa tahadhari kwenye ndege, tunakaa hatukai kizembezembe. Chukua tahadhari, nyakati za hatari ndizo hizi. Wewe unataka kuona nini? Mataifa makubwa kina Marekani wanayumba kweli. Kweli Trump na ubilionea ung'ang'ania urais kweli? Hivi Trump anang'ania urais wa nini? Hebu fikiria kwa mfano. Bilionea mkubwa. Lakini unaona tu nimeshake kachukua muhula huu, muhula mmoja tu. Lakini anang'ang'ana tu, anang'ang'ana tu, anang'ang'ana. Piga Uganda hapo jirani zetu wanapigana, Somalia, Eritrea au huko Ethiopia, yani hivi hivi watu hawaeleweki. Matajiri wanalalamika, wote wanalalamika. Watu walikuwa huku, sio wameibukia huku, wameibukia huku, yani yote unaona tu kama mnaita mwenyewe mnaita fazi, watu wa sayansi mafazi fazi, yani kama TV inafanya chaka. Yaani mnaona mapicha picha yanafanya hata kama haieleweki. Wote wanaona mapicha picha, wakubwa kwa wadogo. Si usome neno. Soma neno. Omba. Hudhuria ibada, mtu wa Mungu. Narudia, hudhuria ibada. Wewe hata ukiwa kama tajiri, utakuwa tajiri kama Mengi wewe. Wewe utamfikia Mengi wewe. Utamfikia Mengi wewe. Yuko wapi? Nauliza yuko wapi? Kaenda nao utajiri. Sijasema kusoma ni vibaya, kasome. Wewe hujasikia maprofesa wangapi wamewacha uprofesa? Wameondoka nao. Waenda kuonyesha uprofesa kule juu. Nachotaka kuonyesha haya yote na vurugu vurugu zote hizi ni kwa muda tu. Yaani sawa sawa na zile unapewa kwenye ndege, unapewa, unaulizwa unataka maji, unataka juisi? Unataka juisi, unaelewa? Baadaye unatakiwa ushuke, uviache humo. Wewe huu ng'ang'anii, unaviacha vyote, juisi, biskuti, korosho, vyote. Shuka, tumefika. Wewe unasema mbona unataka juisi, unataka kofi, unataka kahawa hizi. Mkifika mmefika, nao tunafika tunatua, fungua, shuka. Juisi, biskuti, korosho, kama ulijifunga ndio tayari. Yaani hizi kazi unaona tunafanya na yote. Anasema hivi, nikukute ukisoma neno, ukifundisha, ukionya. Hayo tunaenda kuonyesha kule juu. Sijasema kazi ni mbaya, sijakwambia uache kazi. Sijasema usisome, soma, lakini huna tofauti na mtu ambaye yuko kwenye nini? Kwenye ndege. Utaviacha hivyo, unaenda mwisho wa safari yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Simama. Siku nyingine Mungu akijalia tutamalizia hayo ya neno ya maombi, ibada ni muhimu. Lakini naamini tumeelewa. Bwana asifiwe sana, kwa msaada wa Mungu. Soma neno. Ngoja nikukirishe kwa Mungu, sema kuanzia leo. Kuanzia leo nimebadilika. Nitaanza kusoma neno la Mungu kila siku kwa utaratibu maalum. Kabla sijasoma nitamwomba Mungu anisaidie kuelewa na lengo la hilo neno litimie kwangu kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Rabo sika, tunakushukuru Mungu mkuu kwa wema na ukuu wako. Rabo sikianta, asante Yesu Kristo, asante Roho Mtakatifu. Baba, unatupenda, nyakati zimebadilika, majira yametimu, lakini Mungu unataka tusikutwe kama wapumbavu. Bwana, unatutahadharisha turudi kwenye misingi ya mfalme. Leo umesema nasi Bwana kwa habari ya neno, kwa habari ya kujua Mungu, tunakujua kupitia neno lako. Tusaidie Mungu Mtakatifu, msaidie kila mmoja, msaidie ndugu yangu Bwana, wote Tukauchumalia na kuukulia wokovu. Tusome neno Bwana kwa wakati, iwe ni tabia yetu Mfalme, na Roho Mtakatifu kila tunaposoma tusaidie kuelewa, na hatimaye kusudi tunachokusudia Bwana likapate kutimia katika maisha yetu, ukatubadilishe Bwana tunavyopenda. Tunamuona Paulo akimwagiza Timotheo na kuwa mtumishi mwema. Tusaidie nasi katika kizazi chetu na kwa zamu zetu, tukae watu wa neno, tukujue, ndipo Mungu utaweza kututumia kutimiza yaliyo makusudi yetu katika vizazi vyetu. Katika jina lako Yesu Mwokozi naomba na kushukuru, amen.